Tulikuwa tunatoka kwa shangazi kumwangalia, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo tulikuwa tunarudi nyumbani Tandika, ilikuwa majira ya saa 8 mchana. Kwa katika kuvuka pale, kabla tujafika kwenye daraja, tulikuwa tumebeba watoto. Mimi nimembeba miaka 4, mwenzangu amebeba wa mwaka 1 na miezi 3. Kwa hiyo yeye akateleza na yule mtoto, wakaingia kwenye maji. Mimi inabidi niende nikawaokoe, nimeingia kwa mimi nikazama kwenye maji. Na kuja kuibuka mtoto simuoni na yule mwingine simuoni, namuona mdogo tu anatangulia mbele ashakunywa maji, inaonekana nguo, mwingine ndio sikumuona kabisa alivyozama pale.
Kwa Tandika, mwanangu alienda kutembelea kwa shangazi yao. Kwa hiyo akaniambia mama, tunarudi tutumie nauli, nikawatumia nauli. Akamwambia songa ugali tuwekee, nikawekea ugali. Nimekaa nimesonga ugali, nimeweka kwenye poti. Mpaka mwenzangu akainuka, akanambia yule shangazi yao anaumwa, kazidiwa. Kwa hiyo naomba uende. Nikamwambia sawa naenda. Lakini tuongozane na mimi mwenyewe. Nikamwambia kwa nini? Naambia kila siku naenda kumwangalia wewe hujaniambia neno kama hilo. Akamwambia hapana, basi nikusindikize. Sawa. Kwa hiyo nikajiandaa. Natoka nje nakuta watu ambao nimekaa naye nyumba ambayo nilioama nikaa mwanzo. Nikashangaa mmekuja kufanya nini? Mbona mko hivyo? Akaniambia hamna, tumekuja kukutembelea. Nikamwambia hapana. Basi kabisa waniambie bwana mjukuu wako ampoteza maisha.
Viongozi wetu kuanzia Mheshimiwa mbunge wetu na Mheshimiwa DC pamoja na viongozi wengine ambao wametukimbilia kwa ajili ya kuja kutunga mkono katika hili. Tuseme hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuwalipa. Sisi tunasema asanteni sana kwa kutukimbilia, kwa kutufariji. Kikubwa sisi tunakutakieni dua tu. Hatuna la zaidi la kuzungumza. Zaidi tu ya kuwashukuruni sana kwa moyo huo. Tunasema asante sana.
Kwa namna ilivyo hapa unaweza kukuta mwili umekwamia humu humu kwenye miti miti humu. Mizizi mizizi hiyo humo humo tu. Na insha Allah taala Mwenyezi Mungu ndio mpaji na Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo. Au sivyo eh? Tutapata mwili wa mtoto wetu. Iwe kwa kutafuta namna hii au iwe kwa kuonekana kupitia msamaria mwema mwingine yoyote. Lakini tuna hakika Mwenyezi Mungu atatupa kiumbe chetu. Na kama hakutupa kwa namna hiyo ya kutupa, yeye anajua zaidi atatupa kwa njia gani. Au sivyo bwana? Na sisi mtegemezi wetu ni yeye. Hatuna jambo jingine isipokuwa hivyo. Tunaleta mgambo 30. Tunawaombeni wananchi mnisikie. Hawa ni askari tunawaleta sie. Hatuwaleti kwa kuwa wao ni wajuzi wa kutafuta miili. La, tunawaleta kwa sababu si ya uungwana, tunaona kwamba lazima muje kupata sapoti.
Kwa hiyo na sisi wana Pwani, wana Mkuranga, wana Dar es Salaam, lazima tahadhari zile tuweze kufanyaje kuzizingatia. Ajali haina kinga wala haiepukiki, lakini kuchukua tahadhari ni kujiweka salama zaidi katika yale yote ambayo tumetahadharishwa.
Tumepokea taarifa ya kudondokea kwa watoto wawili katika mto Mzinga. Watoto ambao walikuwa wamebebwa na dada ajulikanaye kwa jina la Fadhila Hassani. Ni taarifa ambayo tumeipokea na taratibu za utafutaji bado zinaendelea. Mtoto mmoja alipatikana hiyo jana na wananchi ambao ni wasamaria wema. Kikubwa ambacho Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa wito kwa wananchi ni kuchukua tahadhari dhidi ya mvua hizi ambazo zinaendelea, na vile vile wananchi tunawatahadharisha kuepuka kuvuka mto kama maji yamefurika.